Wa Mungu na faida ya kuwa na mtumishi wa Mungu, kana useo wa kwitha wina muthukumi wa Ngai, na useo wa kwitha wina muthukumi wa Ngai na utethyo wa kwitha wina muthukumi wa Ngai. Anza kusoma, sema mpaka kitabu, maana iko online.
Kisha
Anza sema kitabu, anza na kitabu.
Wafalme wa Pili.
Aha. Mstari Wafalme wa Pili kifungu cha 6.
6, kwanza mstari wa kwanza.
Aha.
Kisha wana wa manabii wakamwambia.
Kisha wana wa manabii wakamwambia, syana sya athani syamwĩa atĩĩ, Elisha mũthũkũmi wa Ngai, sisya mwa,
Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo.
Hapa tukaapo ni padogo. My God.
Basi twende mpaka Yordani.
Syamwĩa mũthũkũmi wa Ngai, sisya vaa twĩkalaa kweli nĩ vaini, nake asisya ethĩa kweli nĩ vaini. Aha. Syamwĩa atĩĩ, syana sya athani syamwĩa Elisha, tume vaa twĩ Yorodani kwĩkata.
Twakuomba.
Twakuomba, nĩtũkũvoya.
Tutwae huko kila mtu mti mmoja.
Twae kũya Yorodani, twende tũkamanthe kĩla mũndũ mũtĩ ũmwe.
Ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Nĩ kenda tũkake vandũ vanene, vandũ va kwĩkala, nũndũ vaa tũilyĩ nĩ vanini.
Akajibu,
Elisha amũsũngĩa amea atĩĩ, haya, Twende, endai.
haya, nendeni.
Yu amea, haya, nendeni.
Mmoja wao akasema,
Ĩthukĩĩsye yu point yĩ vau. Elisha nĩwamea, haya, endai. Tumona nũseo, nendeni. Lakini mmoja wao akamwambia Elisha,
uwe radhi, Uwe radhi.
eh? Tafadhali, twĩw'e.
Basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Nakuuliza, utuwie radhi, tunakusihi tuweze kwenda na wewe. Twĩkwĩsũva mũthũkũmi wa Ngai, tũtonye kũthi naku, nĩ kenda woni ũũ wa tũkamanthe mĩtĩ ndũkae, kwa ũtukũlyo kwa ndaĩa, kwĩw'a. Eka wambĩa ai, suka vakwa. Makũlya Elisha, twakusihi tuwie radhi ili twende na wewe. Nake nũndũ nĩ mũthũkũmi wa Ngai, hajalea.
Akajibu,
akajibu, akajibu, Aha, amea, ni sawa, nĩngũthi nenyu.
nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao.
Haya, basi akaenda pamoja naye. Athi pamwe namo.
Nao walipofika Yordani,
Ĩla manavikie Yorodani, maendete ũmantha mĩtĩ ya kwaka nyũmba ya Ngai.
Wakakata miti.
Matila mĩtĩ ya kwakĩa nyũmba ya Ngai.
Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti,
Na ũmwe katĩkatĩ wa ũmwe aikata, aitila mĩtĩ, aitila mũtĩ,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
Ĩla ĩthoka yavonoka, yalika kĩw'ũnĩ.
Akalia.
Aiya, yiya, yiya, ĩthoka yakwa nĩyalika kĩw'ũnĩ. Aha.
Akasema,
Asya atĩĩ, ai, mwa yiya nyie,
ole wangu, Bwana wangu,
mwa nĩka yiya.
Kwani kiliazimiwa kile?
Asya, ĩthoka yĩĩ mwa nĩkĩte ũkomboethwa, ona ti yakwa, nĩkĩte kwĩtya o mũndũ, mwana ti yakwa. Kabobo, karibu.
Mtu wa Mungu akasema,
Mũndũ wa Ngai asya atĩĩ,
kilianguka wapi?
Oka mũkũlya atĩĩ, ĩthoka yalikĩla va? Ĩthukĩĩsye, ĩthoka nĩyavonoka kuma mũtĩnĩ, nĩyalika kĩw'ũnĩ vandũ valiku. Mwana ũyũ wa wangu akũlya yĩya. Simtamkie huyo mzee kiti, tafadhali. Ehe. Tũtwĩte. Aile kwĩkala va, ũkakavombo kala va. Wale kwĩla nini, wale wale kwĩla nthĩ. Na nĩwoka kanisani. Ii, na wekana kailia nthĩ. Beni. Lika va Kabobo. Kulia Kabobo moko. Pigia yeye makofi. Aya, amũkũlye, amũkũlye. Ai, nĩtũkwĩkalĩte. Amũkũlye.
Lapa ĩyũmĩtie mũna atũo vau. Wona oka nou nĩwatangĩĩwa. Thanuka thanuka. Kamombo kawĩkalawa. Akamuuliza, ila shoka lako limeanguka wapi?
Akamwonyesha mahali.
Amwĩa mũthũkũmi wa Ngai, ũkangoje vala yalikĩla.
Akakata kijiti.
Ĩthukĩĩsye ũseo wa mũthũkũmi wa Ngai. Elisha atila kamũtĩ o kaini. Ete kamũtĩ. Atila kamũtĩ kaini. Atila kamũtĩ kaini. Ambamanda ĩthoka yĩyĩ ya ũkombo. Eto kaini. Notila mumbya. Elisha nĩwetwa athioni vala ĩthoka yalikĩla. Na nũndũ nĩwĩsĩ nesa vyũ ĩthoka kawaida kethoka nĩ yĩito yalika kĩw'ũnĩ yaĩle ũthi na nthĩ. Elisha amũkũlya mbonye, amwĩa mbonye vala ĩthoka yaku yalikĩla. Amwonia.
Akakata kijiti.
Akakata kijiti ndio
Akakitupa pale pale.
Kwa vinya wa Ngai, Elisha mũvakwa mauta wa Ngai atũla kamũtĩ oona vala ĩthoka yalikĩla. Kamũtĩ ti kau, ekya kala kamũtĩ vau ĩthoka yalikĩla.
Chuma kikaelea.
Kweva ĩthoka yeyambatya yo mwene. Ĩthoka yeyambatya. Kweva Elisha ĩthoka yĩyĩ ya ũkomboa. Ĩthoka yĩyĩ yavonoka. Mwana nĩ wakulya nĩĩkata nienda kwĩa mwene ata, lakini nũndũ aĩ na mũthũkũmi wa Ngai, mũthũkũmi wa Ngai aũngama nafasini amũkũlya ati wĩĩw'a nĩ kyaũ? Amwĩa nyie nĩna ĩthoka ya ũkomboa, nĩna ĩthoka ya kaveni na nĩyavonoka nĩtema mĩtĩ ya Ngai. Elisha amwĩa ndũkateleme, mbonie vala yalikĩla. Amwĩa yalikĩla vaa. Elisha osa kamũtĩ ekya vala ĩthoka yu yalikĩla, nĩla ĩthoka yambata. Ĩthukĩĩsye, nũkwenda mũndũ wa Ngai aũngame nafasini yaku, kĩla kyaku kĩindĩtwe kũya kũasa atonye kwĩkya kamũtĩ yĩya. Nũkwenda mũndũ wa Ngai, unahitaji mtu wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu, ile mambo yako imetupwa baharini aseme ienee hapa juu. Nũkwenda mũthũkũmi wa Ngai, ile mambo yako imetupwa na wachawi uko ndani baharini, unahitaji mtumishi aanze kuamurisha hizo baraka zako zipande juu. Walichukua baraka zako maetaba yake ndene ninatuma kama mtumishi, nenda kuchama cha nimetumwa kama mtumishi, nisiamurishe leo, nitachukua kijiti nipandishe hizo baraka mahali walizipeleka. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua baraka zako masita wala waliku chabono katalika bau ona ndukateleme wenda mũthũkũmi wa Ngai, wenda mũthũkũmi wa Ngai aũkwate kwoko amurishe baraka ici ciaku. Walichukua ndoa yako wakaiweka huko chini kwa bahari. Unahitaji mtumishi aamurishe hiyo ndoa ikaweze kuenea. Walichukua pesa zako wakazitupa huko ndani. Unahitaji mtumishi. Nisikie. Ũthĩni ũnĩ kwĩna kama indie masise vala waliku mechama nimetumwa leo, hiyo baraka zako, hiyo ndoa yako, hiyo masomo yako, hiyo mapato yako, hiyo afya yako, mahali waliweka huko chini kwa bahari, nimekuja na kijiti, ninoka na kamuti, nimekuja na kijiti. Elisha mtu wa Mungu akachukua kijiti, hakuomba sana, alichukua kijiti tu akatupa kwa ile maji, na ile shoka likaanza kuenea. Hivyo nimekuja na ujumbe, mahali walitupa afya yako, wakatupa huko down sea level, leo itaenda kupanda, leo itaenda kupanda. Hiyo.
Sifa ya Yesu lete. Huyu jamaa although alisuka undu usitelemete we nikati Elisha mwandu kateleme mbonye vala thoka yalika na kwa ng'ombe nemba nikulia mbonye vala thoka yaku yaile nenda mbonye vala afya yaku yaile nikaenda tumetunge. Niko hapa, niko hapa kama mtumishi, niko hapa, nimekuja na neno la Bwana. Elisha alikuja na neno la Bwana, akachukua neno la Bwana akatupa mahali pale, na shoka likaanza kuenea. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ni nini kile chako kiitwa kuya kuwase mama kabulu zako chosa nitukeje omo ndio chosa kila mauliye mecha baya walikangu na macho be pia nikena kikambate iya. Leo tutaamrisha, utaenda kuipokea, utaenda kuipokea, utaenda kupokea hiyo shoka lako. Ndio ukikosa shoka yako, ingawaje walikubadilishia, utaenda kuchukua hiyo shoka katika jina la Yesu. Ni wono sio wa kwitha wina muthukumi wa Ngai. Baba wisia pastor okay go ule kwa nesa. Ikiwa unajua uko na pastor, inua mkono vizuri, teremsha mkono. Kama ni usindii pastor, anu manga pastor, inua mkono. Kama ni usindii pastor, mimi na pastor yani. Ah, ongama mama. Jesus, pigia makofi. Faida ya kuwa na mtumishi wa Mungu, ile mambo yako imewekwa damu si level, mtumishi wa Mungu atakuchukulia. Leo nitaenda kukuchukulia. Leo nitaenda kuchukulia. Humo vile mjio Mose, pasi msheni chikitwe. Paya walikuni kwa Mose. Nimetumwa na Bwana. Hiyo amani yako walitupa, nitaenda kukuchukulia. Paulo wako manekise. Leo nimetumwa na Bwana, nitaenda kukuchukulia sasa. Jesus. Sisa, habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Ah? Purity Koki Michael. Umetoa. Ngoi. Ni wana kanisa. Na mbona waacha na pastor? Eh? Nisaidie na mimi. Leta. Nisaidie hapo. Hapo kuja hapa mbele. Oka baba. Furaha kule mbinguni mmoja malaika kule wataimba hosana hosana. Eka tukeje, acha tusalamie. Mutima. Ale tu. 1 2. Tusalamie tu, tukendete kanisa.
Atawe Yesu.
Amen.
Atawe mwana wa Ngai.
Amen.
Kyawa ni mutunga muvea.
Boss, kuna pastor ataangalia. Ane na Mungu kwa family hii na nabe tangoke kwako ni shetani ya Yesu Kristo. Pigia makofi. Ni wake ngambo. Ni wese je mimi tenda mbemo. Ngai mwathime. Shetani ya Yesu. Kuabudiwa, endelea. Kuheshimiwa ni wewe. Endelea. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima.
Mahali unayetizama kwa YouTube, kwa Facebook, TikTok, hapa ni GPC Matiliku. Ujumbe unasema ni heri uwe na Yesu, na hapa duniani ni mzuri uwe na mtumishi anayekulea kiroho. Unayeniona mahali, ni vizuri uwe na Mungu, na hapa duniani ni mzuri utafute kanisa ambao ni ya kiroho, ambayo itakulea vizuri. Maana unaona Elisha alichukulia ule mwanadamu, ule mtumishi, shoka lake. Hii ni nguvu na uzuri wa kuwa na mtumishi wa Mungu anayekusaidia. Kuna mahali wewe mwenyewe huwezi ukajisaidia ukashinda. Kuna mahali kunahitaji mafuta, na mafuta iko na mtumishi wa Mungu. Wakati ile shoka ilianguka, ule bwana alilia, akamuuliza Elisha, tutafanya nini? Maana shoka ilikuwa la kuazima. Nitafanya nini? Elisha akamwambia usiogope. Akamwambia enda ulete kijiti. Akachukua kijiti, akamuuliza ni wapi shoka ambao ule ulikuwa naye ilianguka? Akamwonyesha Elisha mtumishi wa Mungu akachukua kijiti na akatupa kwa ile maji. Baadaye shoka likapanda juu. Naweza kuwa kuna mambo yako maadui zako waliweka pale down sea level. Inaweza kuwa uweze ukachukua, uweze ukainyakua. Unahitaji mtumishi wa Mungu aliye na mafuta. Wewe unayenitizama, huenda hauna kanisa, huenda hauendage kanisa. Ni mzuri ujiunganishe na Mungu na ushikane na pasta atakayekulea kiroho. Jina la Bwana na litatukuzwa. Ukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni anayebariki atakubariki zaidi. Pigia Yesu makofi. Unajua nikihubiri hapa bado ninahubiri ng'ambo, ndio unaona hii kitu iko online. Utaiona YouTube na itaangaliwa mpaka na wazungu. So ndio unaona ninahubiri hapa, ninahubiri pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nataĩwe. Nũkwenda mũndũ wĩna mauta aũngame naku akwose thoka yaku ĩla yĩkĩtwe kĩw'ũnĩ kũasa. Unahitaji mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta. Unahitaji mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta. Pigia Yesu makofi. Kunia Yesu moko. Na Alex Nivane muteresha. Nitakusaidia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Kanisa, pigia Yesu makofi. Kuna watu kwa simu zao. Kuna watu kwa simu zao. Huwezi jua ako na pasa mgani. Mtu akiscroll hivi, ipigie huyu. Niwĩsĩ, ethimo ya kata mũndũ wa iveti mbingĩ, akwĩa akatenenza. Kwa nini? Eh? Eh? Yoneka nĩwaya kwa mbula. Kaindu ndesoya. Ndunge, etwa ndunge. Ndunge akona, yani no itietwa ngwosa. Akanosa yĩngĩ nĩ mwĩkake nĩ yĩu. Akaeli metawa ata? Kwaje mumo na Katunge. Hey, no kaingĩ mwenda. Mumo na mbula. Kwaje yu mbula yona wĩ kwa mumo. Na kweli ndwĩ kwa mumo. Ayona lĩu ila syana aimina. Woka kwa mbula ĩkwĩa, nyie nĩsĩ nĩwaya kwa mumo. Ũla nĩ ũthĩna nũ? Ũla nĩ ũthĩna nũ? Nĩ jamaa. Nũndũ nĩwe watwaie iveti syana. Yunye, wĩ wa mavasa maingĩ ngona ũya nũkũvoyei. Kumbe ndũnaũvoye. Ũla nĩ kũũmĩa nũ? Ũseo wa kwĩtha na mũthũkũmi wa Ngai wĩna mauta. Mwana ũkeka ndaĩ na mũthũkũmi wa Ngai, ethoka yu aĩvie yĩngĩ. Nĩwona ũseo wa kwĩtha na mũthũkũmi wa Ngai? Athi amũkũlya, ĩthoka yĩĩ yalikĩla va? Amwĩa yalikĩla va. Amwosie ĩthoka yake. Bwana Yesu atukuzwe. Heri kuwa na Bwana Yesu, maana yote yatapita. Heri kuwa na Bwana Yesu, maana yote yatapita. Heri kuwa na Bwana Kila mtu. Hiyo yako ambayo imetupwa down sea level. Wewe mwenyewe umepambana kwa nguvu zako, umeshindwa. Elisha mtumishi wa Mungu hakuomba sana. Wakati shoka iliingia kwa maji pale chini, alichukua kijiti tu akamuuliza mtume, imeanguka wapi? Alimuuliza yule nabii, imeanguka wapi? Ulitaka kufanya kazi ya Mungu, lakini shoka ikakatika. Alitaka kufanya hii kazi. Unaweza kuwa uko hapa unapenda kufanya hii kazi, lakini hiyo shoka ilichomoka ikaingia kwa maji. Huenda pesa zako unatamani kufanya kazi kwa hiyo madhabahu, lakini pesa iliponyoka kwa mikono yako na unatamani kufanya kazi ya Mungu. Elisha akamuuliza, akamwambia, niambie, enda unionyeshe mahali shoka lako limeingia. Akamuonyesha. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu, hiyo shoka lako ambalo limeingia, limeenda huko chini, mpaka unalia usiku na mchana ukiuliza, Bwana, nilitamani niwe na gari, nilitamani kwangu kuwa na masomo, nilitamani niwe nakopesha, nilitamani niwe nimeajiri watu, lakini mimi mwenyewe ndio ninaajiriwa. Kwa nini Bwana? My God. Kwa nini? Nilitamani nikiwa shule, nilitamani kwa maono yangu niwe ninakopesha watu, lakini ni mimi ndio ninakopa. Shoka langu lilichomoka kwa mikono yangu ikaingia kwa maji. Oh Bwana wangu, natamani nichukuliwe Baba, natamani unitume mtumishi wako aweze kunisaidia. Na kama mtumishi wa Mungu niko hapa nikusaidie kufungua. Nipa baraka hizo kushaponokia. Wengine wanatembea na roho ya kuponyokwa. Ulikuwa na maono mazuri kwa mikono yako, lakini umeponyokwa na hizo baraka. Ulikuwa na baraka nzuri, ulikuwa unatembea, ulikuwa na huduma nzuri, lakini mahali iliishia hujui, ili kuponyoka kwa mikono yako ikaingia ndani sea level. Elisha ako hapa, akachukua kijiti, akamuuliza, Bwana wangu, akamuuliza mtumishi, mtoto wangu, shoka limeingia wapi? Akamwambia imeingia hapa. Elisha akachukua kijiti tu akatupa pale. Ni wewe tu unionyeshe, useme ni nini kiliponyoka kwako. Ule alimwambia ni shoka imeponyoka. Pe maana maunene wache Mwĩai niva ithoka yakwa, wathimo wakwa numbonokete, mbesa nimbonokete, afya nimbonokete, Mungu numbonokete, nivoya Mwĩai utume Elisha. Elisha nundu eva angumisye vaya nundu sio Elisha. Tunajua na tunaelewa. Nikusaidie hiyo wewe ambao una amani, niko hapa nikurudishie amani yako. Wĩvaa na kuipe kwa kuukitwa, niko hapa nikuchukulie silaha yako ambayo ni ya imani. Huenda imani yako imekuponyoka, wanatupa maneno kwako, unaboeka. Mafiliondeto ukathukiisha palokomete nignedui. Usiogope, ukibeba bina, nimetumwa. Mavalanyĩte mũsyĩ waku ũyũria kĩla mũthenya nĩ kĩĩ wapona nĩ Mungu. Mungu walika paya down sea level. Elisha ako hapa, ni pango sia Mungu wako, niko hapa nikuregeshee amani yako. Amuya my Jesus, Bwana, niko hapa niwasaidie. Waendeleza, oh my God, waendeleza na mzee waku mukekia mikakati ndio numubonoketwe ndwisi hata hukujua ona ndwisi unuwavindwaniwe maisha, maana umeponyokwa, shoka yako imeingia down sea level. Niko hapa nikusaidie, nimetumwa na ujumbe, nimetumwa na ujumbe nikuchukulie shoka yako ya amani. Nimetumwa na ujumbe nikuregeshee hizo baraka ambazo walichukua kwa mikono yako. Oh my God. Ngai nĩ matongi. Niko hapa, my Father. Hallelujah, Lord Jesus. Rescue them, Lord.
Them, Father. Deliver them, Lord. Ngai maumye vu monekaa ta matekauma. Ngai maumye vau Yesũ. Vau matiiwe mekiwa na amaitha. Wa! Yes! Yes! Bwana watu, maumye vau mekiwe na amaitha. Maumye vau. Vau meiwe na ngalĩ. Yĩkaũngama yetete kyai. Yĩkaũngama yetete kyathĩ. Ametwe vaa down sea level. Linda. Syana syake syaneenewa. Mũtwaano wa syana syake, eĩtu make wavonoka walika kĩw'ũnĩ. Mwĩai nĩnatũmwa, nĩwandũma, nĩwandũma nĩmatũngĩe, nĩmatũngĩe kyathĩ kwoo. Nĩwandũma Mwĩai, nĩmatũngĩe kyathĩ kwoo. Na wethukĩĩsye, ũkeie kwosa baraka sya ndũa, ũketie stand down sea level. Siku yako imefika. Ninarejesha, ninarejesha nguvu zao, ninarejesha upendo wao, ninarejesha mapato yao, ninarejesha ndoa za watoto wao, ninarejesha. Inamisha kichwa. Endelea kuinamisha kichwa tu. Ambia Bwana uko hapa. Ya mwewe ba. Ũndũ nĩwĩsĩ kĩla kĩũvonokete. Unajua. We nĩwĩsĩ nĩ kyaũ. Taja. Taja, itaje. Nena nũndũ ve na neema ya kũthasya. Kuna neema kali inatembea hapa. Itaje ni nini unaijua. Nĩwĩsĩ nĩ kyaũ kĩla kĩvonokete kwako. Unajua ni nini ambayo imepomoka kwa mikono yako. Itaje saa hii, maana Mungu yuko hapa. Elisha ako hapa akurejeshe. Weta tu, wamina weta, wamina weta. Nitanena neno na itakurudia hiyo. Hiyo kitu itakuja kwa mikono yako. Itaje, ikiwezekana upige magoti, ikiwezekana uende chini. Hiyo ni ishara ya kumaanisha umenyenyekea mbele za Bwana. Taja tu ni kitu, itaje. Jesus. Jesus. Elisha, endelea kuchukua tu. Endelea kuchukua tu. Elisha amũkũlya, ĩthoka yaku yavonoka va? Yalika va? Ĩya. Amwĩa ĩthoka yĩ yalikĩla vaa na wĩmanya nĩkĩte kũkovethw'a. My God. Elisha ako hapa. Niko hapa nikurejeshe. Nĩ vaa ngũtũngĩe ĩthoka yaku. Nĩ vaa ngũtũngĩe ĩthoka yaku. Nĩ vaa ngũtũngĩe ĩthoka yaku. Wĩa wa mũũme waku naũnengane ũtũnga ĩndĩ mokonĩ make syĩtwanĩ ya Yesu. Jesus. Afya yako, urejesho, amani kwa nyumba yako nairejesha. Wanaokupiga vita, hata kazini, hata kindoa, Bwana akawapige vita wao katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy, Bwana. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. Wewe Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Wewe ni Kĩla kyaku kĩvonokete. Message ĩno twĩvika wa kyumwa, wĩtha wĩna ũkũsĩ wa kwasya, "Pastor, nĩmwe nĩnavonoketwe nĩ ĩthoka ya mũuo. Nĩmwe Na kupona ketoni thoka ya mbesa. Ĩndĩ Ngai nũndũngĩie. Twende vika wa syumwa. Nĩmwĩna wĩotata nĩ ũmwe pastor. Nĩnapona kĩndũ nĩ biashara. Ĩndĩ nũcokie mokonĩ makwa. Utakuwa mmoja wao watakaosema hivi, nimekuwa mmoja wa kuponyokwa na pesa na biashara na amani, lakini sasa Elisha amenisaidia kuchukua ile shoka. Sasa shoka langu niko nayo mikononi. Bwana Yesu, ninakutukuza. Bwana Yesu ako mahali hapa. Bwana Yesu, unapiga magoti. Bwana Yesu arejeshe shoka zao. Bwana Yesu arejeshe. Bwana Yesu abariki Yesu. Bwana Yesu, Yesu. Bwana, tenda kitu kipya. Warejeshe. Tenda kitu kipya. Meke ũndũ weũ. Watendee jambo jipya. Watendee jambo jipya. Watendee jambo jipya. Watendee jambo jipya, Baba. Yesu, tunakushukuru Nabii. Yesu, tunakuabudu. Ewe Yesu wa mbinguni. Ewe Yesu wa mbinguni. Ewe Yesu, Yesu, Yesu. Jesus. In the name of Jesus. Yes. Yes. Yes, my Father. Yes, my Lord. Ambia God. Yes. Yes, Lord. Bwana, uko hapa. Yesu yuko hapa. Tuko hapa Yesu. Tuko hapa Yesu. Tuko hapa Yesu. Tunakupenda. We love you, Jesus. Mahali baraka zao ziliwaponyoka, Baba, warejeshe Yesu. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Asante. Inua mikono kila mtu. Ukiwa umepiga magoti, kila mtu aende chini. Kila mtu aende chini. Usiachilie ngeta. Kila mtu aende chini. Ombi la kusurrender. Ombi la kusurrender. Inua mikono juu. Nataka kumrejeshea shoka lako. Hiyo shoka ambayo imeponyoka. Nenda kutungia. Hiyo uwezekano wote. Wewe ndio umejua chenye umetaja. Haya, shoka lako kwa Bwana Yesu atakusikia. Taja shoka lako kwa Bwana atakurejeshea. Taja shoka lako kwa Bwana Yesu atakupea. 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 Shoka lako kwa Bwana atakupea. Shoka lako kwa Bwana atakurejesha, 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 atakurejeshea, atakurejesha, atairejesha, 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 Bwana Yesu, ninakuabudu. Inua mikono. Bwana Yesu, aimatungie mathoka moo ala mavonokete mokoni moo nane maketwa vonochwa na maitha mathoka moo makalika kuya down sea level. Nĩwandũma nĩmatungĩĩe, niwachukulie sasa. Nimetumwa nikusaidie, nimetumwa nikusaidie. Asante, asante. Wa mbinguni, Yesu mtakatifu, mwenye enzi, mwenye mamlaka, hakika ninakupenda. Nimepeana ujumbe wako, nimepeana ujumbe wako. Kuna watu wametaabika mahali hapo, walikuwa vyema, lakini wameponyokwa na baraka zao. Walikuwa wazuri kitambo, lakini wakaponyokwa na huduma zao, zikaingia baharini, na wazidi wao wakachukua na wakazitupa baharini. Baba Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, uchukue baraka zao. Ukatuma Elisha akachukua kijiti tu na akasaidia yule mnabii na mtoto wake, akatupa hiyo kijiti mahali shoka ambayo limeingia, na ile shoka ikapanda. Bwana, kwa hiyo ombi nitaomba hapa ndiyo kijiti, nitakapomaliza kuomba baraka zao zikaenee sasa. Yeye mwanangu nyuboya kaune koka mutekana Elisha unekije kiwone nikena kadi kwambatia nehoka. Nikiomba sasa zitakuwa zinapanda hizo baraka, utakuwa unasema ninapokea, ninapokea, ninapokea. Ila ninaendelea na ubora ukacha, ninapokea, ninapokea, ninapokea. Nilitsine muthenete nilisine sabio na kuwa kuna maisha ma undu washetu wingi washetu thene woka walika muchi wi madhabahu mathina, woka walika muci waithangona na ndoto yaku itaiyu, ndoto yaku yayu muthukome mwene laika, lakini shoka lako likaponyoka, ukaanza kutumikia watu, ukaanza kukwasika, maana mahali ulikuja kuingia ni mahali la mizimu, mahali pa mizimu tu, kila kitu kinanuka mizimu. Na hiyo sio ndoto yako. Ndoto yako ilikuwa ufanye kazi ya Mungu. My God, nimetumwa mahali hiyo kitu iliponyoka ikaingia kwa maji, nimetumwa nikuchukulie, nimetumwa nikurejeshe, natuma nikutumie, usibabaike. Elisha nimetumwa, Elisha nimetumwa nikuregeshee afya yako, nikuregeshee familia yako, nikuregeshee amani yako, nikuregeshee mapato yako, nikuregeshee karama yako, nikuregeshee huduma yako. My God, nikiomba utakuwa unasema ninapokea kwa imani. Nikiomba utakuwa unasema ninapokea kwa imani. Bwana Yesu wabariki. Sema nimepokea kwa imani.
Pokea katika jina la Yesu.
Mnisikize vizuri, nikiomba mtakuwa mnasema ninapokea kwa imani. Bwana warejeshe baraka zao.
Napokea kwa imani.
Naongea na sauti, unaongea kama mtoto na vile umetaabika. Sema nimepokea kwa imani.
Nimepokea kwa imani.
Nawarejeshea amani zao Yesu.
Nimepokea kwa imani.
Nawarejeshea kibali kwao.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha kama Elisha, narejesha upendo kwao.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha mapato kwao.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha Wao tena upya.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha kuinuliwa kwao katika jina la Yesu.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha huduma zao zenye zilichukuliwa zikawaponyoka kwa mikono yao zikaingia ndani si level, ninazirejesha sasa.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha afya za watoto wao.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha ushindi kwao.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha mijengo kwao.
Nimepokea kwa imani.
Narejesha shamba zao ambazo zilinyakuliwa na watu, narejesha.
Nimepokea kwa imani.
Na matunga muthanga woo ula wosetwe na maitha ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Nimepokea kwa imani.
Inamisha kichwa chako. Kuna mshirika ako katikati yetu, inaonyeshwa roho ya panya. Naona chama cha mbea zikiwa zimefunganishwa. Hii inamaanisha umasikini. Wakati utakuwa na hii maono, ndoto, wote ukiwa mahali kuna panya mingi, hiyo ni umasikini. Na kuna mshirika wangu juzi tu aliota akiwa mahali kuna panya wengi. Hiyo ni roho ya umasikini. Tunaikemea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, hiyo roho ya masikini naivuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naivunja sasa, naivunja sasa roho ya kifo, roho ya masikini, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja in Jesus name. Piga Yesu makofi. Unaweza pause, pause, pause.
Kusafisha kabisa. Damu ya Yesu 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 kusafisha kabisa. Damu ya Yesu, kusafisha kabisa. Damu ya Yesu, kusafisha kabisa. Damu ya Yesu hutakasa kabisa. Damu ya Yesu, hutakasa kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu
Yes. Wacha uone nikiwa kwa hii madhabahu. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the power. Acha uone vile hii roho inaenda. Mimi mwenyewe kidogo tu ene. Yes. Hivyo tu. Usio kwa motini. Yes, pambe wa moti. Mbee wa moti. Usitunge. Na Asheri akamnena, aliye mgonjwa na achovye miguu yake kwa mafuta, na ule mgonjwa ataenda kupona kwa imani. Maandiko inasema ikiwa kuna mmoja ako katikati yenu na ni mgonjwa, aite wazee wa kanisa, na wazee wa kanisa nimewaita, watamwombea na ule mgonjwa ataweza kupona. Bwana, ninakushukuru kuanzia sasa, ili kilichotumwa kwa huyo ndugu kianze kutoka kwa mwili wake, na Asheri akamnene mbaraka, na Asheri akapone kuanzia sasa, na Asheri akatoke kwa hii magonjwa, na Asheri na akapone kupitia kwa mafuta, na Asheri sasa akapone, na Asheri akafunguke sasa katika jina la Yesu. Yes. Yes. Itoke. Anza kutoka. Anza kutoka. Anza kutoka. Anza kutoka. Anza kukauka. Anza kutoka. Yes. Yes. Ndio. Tema, toa, toa, toa. Lete. Toa. Ndio, tema, tema, tema. Kunya. Lete. Ndio hii inatoka, toa. Toa, tema, tema, toa, toa yote. Toa, toa, toa. Unya bio. Unya bio. Unya. Unya bio. Toa, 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 toa. Unya. Unya, unya. Unya bio. Nataka mke wake. Toa, toa, toa. Mke wake hapa. Unya, unya. Toa, toa, toa. Ndio hiyo, toa. Toa, toa, toa. Ndio, toa, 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 toa. Toa. Unamsaidia, unampanguza, unachukua leso, unampanguza. Sawa? Yes. Nataka hizo zitoke zote. Ndio. Panguza vizuri kabisa. Nataka zitoke zote sahi. Nenda shume sahi, chonthe, ona kĩla kĩ nthĩnĩ wake kyonthe. Nataka itoke. Itoke, itoke, itoke. Toa, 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 toa. Ndio. Ndio, anza kutoa. Toa, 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 toa. Ndio, toa hiyo ingine. Toa, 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 toa. Toa, toa, toa. Toa. Nataka kila mtu apandishe imani yake, imani. Toa, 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 toa. Yes. Itoke. Toa, toa, toa. Hiyo ni mwisho wako sasa. Hakuna madhabahu hapa. Hakuna madhabahu hapa. Navunja madhabahu yako. Navunja madhabahu yako hapa. Navunja madhabahu yako. Navunja madhabahu yako. Navunja madhabahu yako hapa. Navunja madhabahu yako hapa. Navunja madhabahu yako hapa. Yes. Navunja madhabahu yako hapa. Navunja madhabahu yako hapa. Yes. Yes. Si. Mara saba. Yes. Navunja hiyo madhabahu. Mtazamaji, mahali unayenitazama, huyu ndugu amekuwa mgonjwa, na mimi kama mtumishi wa Mungu nataka hii mafuta nikampakia mafuta kuanzia sasa ipungue. Ukisoma Isaia 10:27, kwa mafuta kutavunja nira. Hii ni nira ambaye ndugu amebebeshwa, ambao sio yake, ambao sio yake. Naona roho ya panya, inamaanisha umasikini, kurudishwa nyuma. Niona veva wa mbia wa umasikini walioshikana mikono ili wamweke chini, wamsimamishe. Kuanzia sasa, kama mtumishi wa Mungu, ninawatangazia hivi, hatakaa chini, atafanya kazi na atainuka kwa jina la Yesu. Hatakaa chini, atainuka katika jina la Yesu. Na katika jina la Yesu, huyu ndugu atapona. Semeni apone. Kila mtu aseme fire, fire mara 100 kwa nguvu. Semeni fire. Endelee, endelea. Yes. Fire. Endelee, endelee. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes, baba. Ndio hiyo. Hiyo itoke.
Endelea kupigia Yesu makofi. Endelea, endelea, endelea. Kuna kitu inatoka hapa, ndio hiyo. Ndio hiyo. Pigia Yesu makofi. Semeni Yesu. Muweza yote. Kila mtu aseme, kila mtu, kila kiumbe kiko kwa hii ibada. Sema Yesu. Sema Yesu.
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 Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Hurumia Mutisya.
Mutisya.
Sifungue shati, mnaona nini nenyu? Mwendete shati ni mwikata wa. Simu kwako mumsaidie. Amwone kwa shati. Mmujaita ndeno kwa shati. Mwanandeno kwa shati, wandu mubingu kwa shati. Semeni Yesu.
Yesu.
Achilia moto wako.
Achilia moto wako.
Achilia moto wako.
Achilia moto wako.
Mizigo iondoke.
Mizigo Mizigo iondoke.
Mizigo iondoke. Mizigo iondoke. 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 Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Akaweze kupona. Afunguliwe. In the name of
Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi. Endelea kupigia Yesu makofi. Endelea kupigia Yesu makofi. Endelea kupigia Yesu makofi. Kuna vitu inatoka, ndio hiyo. Endelea kupigia Yesu makofi. Endelea kupigia Yesu makofi. There is power, power, wonder working power in the blood.
There is power,
There is power. Kanisa, Roho wa Bwana ananinenea, kuna panya imefunganishwa na imetumwa ili iweke wapendwa kwa umasikini. Na panya mnaiona ndio hii. Roho wa Bwana ameniambia hii panya ilikuja jana. Ndio hii, sikuwa nimeiona. Ndio hii panya ilikuwa imefunganishwa ili ifanye downfall, roho ya umasikini. Bwana ameninenea akaniambia nipinduke pande hii, nitaona mahali ilipitia. Hii ni mbini. Ile roho nimewaambia sasa, muone sasa. Kanisa, anzeni kunena utajiri. Mtaanza kuwa matajiri. Maana hii roho ilikuwa imetumwa ya umasikini. Bwana, kuanzia sasa, haina uwezo kwa hii madhabahu. Haina uwezo kwa hii madhabahu. Haina uwezo kwa hii madhabahu. Hakuna uwezo kwa hii madhabahu. Watu watakuwa matajiri katika jina la Yesu. Angalia vizuri.
Yes.
Jesus. Amen. Ĩtaũ. Amen, ĩtaũ. Mayani matau. Ngai ambĩie, ve mĩitũ nĩwĩtie na kyama kyokya ile ĩkyovanĩtw'e. Asenda kũthekya andũ. Spirit yokya. Nĩ vandĩ moya nĩ wanĩsite. Mũndũ oya nĩngwona. Na kweli, ndio hii. Ndio hii. Nataka mahali iko ikufie hapo katika jina la Yesu. Mahali iko ikufie hapo kwa jina la Yesu. Mahali iko hapo ikufie kwa jina la Yesu. Roho za panya, roho za umasikini, roho za downfall. Hatutaenda chini, hatutakuwa masikini.
Tutakuwa matajiri katika jina la Yesu. Haina nguvu tena in the name of Jesus.
Ambie weta veva ũsu navika vaa, namwambie ile syovanĩtw'e kule kyama kyokya, watu wawe hawawezi kujiinua. Kuna watu fulani wanatuma hizi vitu.
Washirika wa hii kanisa wawe masikini, lakini waambieni hivi, wao ndio watakuwa masikini. Tunaachilia moto kwao, Tunaachilia moto kwao, Tutakuwa matajiri, tutakuwa matajiri, Tunasema matajiri, Mticha atakuwa tajiri kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, wacha uone muujiza sasa, wacha ushuhudie muujiza. Wacha uone muujiza. Ulinde, enda tu utupe, hata usiangalie, enda utupe. Enda wakaite syĩtwa ya Yesu, enda choni. Uone muujiza tu saa hii, si kesho. Saa hii. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Akisema atakubariki, haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Akisema atakuponya, haivunjiki
Mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu.
I release the fire to consume every evil spirit in your body. I release the fire, the Holy Ghost fire, to consume every evil spirit which abides you in the name of Jesus. I release the Holy Ghost fire to consume every spirit which is tormenting you in the name of Jesus. Be delivered now, not by my power or by my might, but by the Spirit of the Lord Jesus. From today, be delivered in the name of Jesus. From today, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered in the name of
Jesus.
Asante. Ngai ũla mũnene kweli. Kweli.
Unaweza pause, my brother.